Hiyo ndio ile flash yenye video iliyotumika siku ya tukio.
Umeitazama na kuona kilichomo?
Ndiyo mkuu, nadhani uchukue muda wa kwenda kuiangalia, inaweza kukupa picha kamili.
Ni sawa, ila unahisi kuna chochote kibaya wanaweza kupata details?
Kabogo ni mtu hatari na ana intelijensia kubwa sana katika mambo ya upelelezi. Umakini bado unahitajika sana.
Sawa. Basi kaa naye karibu ili iwe rahisi kujua nini kinaendelea.
Sawa mkuu.
Shida kubwa ilikuwa kwa yule binti. Nadhani kuna baadhi ya watu wameanza kunishuku mimi kama afisa wa jeshi la polisi, na hao inawezekana ndio wahusika.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho? Wao wanawezaje kujua kuwa wewe waga unaonana na yule binti?
Sijajua bado, ila nahisi kuna afisa kutoka kitengo chetu ameanza kuacha maadili ya kazi.
Unataka kumaanisha nini?
Nahisi kuna afisa kutoka kitengo chetu atakuwa anakula na wahalifu, hivyo basi itakuwa ni rahisi taarifa zetu kutoka.
Unaweza kuwa na mashaka na mtu yeyote katika watu unaofanya nao kazi?
Iko hivyo mkuu.
Ni nani huyo?
Acha nifanye uchunguzi wangu ili nitakapokuja nije na taarifa za uhakika.
Nini mpango wako wa pili baada ya wewe kukamilisha kumweka sawa yule binti?
Leo nina kazi maalum ya kukamilisha upelelezi wangu.
Unahisi itawezekana?
Tulipe muda tuone.
Vipi? Usalama wa kutosha?
Utoshe wapi? Kuna taarifa sio nzuri kwa upande wetu, japo sijazihakiki.
Zipi tena? Ganda limeungua nini?
Kwa taarifa za karibu, tunaonekana tukilifanya ile tukio pale baa ya ule du. Kuna mtu alirekodi na video ipo polisi, pia ipo kwa mkuu.
Ni muda sasa tokea limetokea lile tukio.
Unahisi swala la muda ndio linaweza kukufanya wewe ukaona ni kawaida?
Sina maana hiyo. Vipi? Umebahatika kuiona hiyo video?
Hapana. Nimeona nikupe taarifa ili tahadhari iwepo. Habari yako? Kuna kazi nahitaji kukupa, na kama ukiikamilisha basi nitakupa pesa ambayo unataka.
Kazi gani hiyo? Na ni kwa nini mimi?
Nimeamua ufanye wewe kwa kuwa Naamini ndiye mtu ambaye unaweza kufanya kwa urahisi zaidi.
Ni kazi gani hiyo?
Kama utakuwa tayari, basi tunaweza kupata muda kwa ajili ya kukupa maelekezo. Maana hii sehemu sio salama.
Tutaonana lini? Na itakuwa wapi?
Nipe simu yako ili nikupe namba yangu, nikuelekeze wapi uje au mimi nikufuate ulipo. Kuwa na amani.
Bonzo,
Ndio.
kuna kazi inanipa ugumu kweli kweli, na kama unavyojua nikishakuja kwako nahitaji msaada zaidi.
Mimi nilijua tu simu yako baada ya kuiona nilijua hapa kuna jambo limemkaba kooni. Kabogo namfahamu.
Kweli kabisa, ninahitaji msaada wa haraka sana.
Kwa uharaka kwangu nadhani sina shaka, ila inategemeana na kazi ambayo anakuja kuifanya, lakini na pesa pia uliyoitoa.
Mimi na wewe hatujawahi kushindwana, na ndio maana nimekuja nikiamini hii kazi ipo ndani ya uwezo wako na itakamilika kwa muda.
Ah, sawa. Na hiyo kazi ni kazi ipi? Ah, kumbe ni kitu. Basi nitakuja mara moja. Ah, unajua hizi kazi zetu bila hivi vitendea kazi mambo hayaendi.
Naam. Kabisa.
Hii kazi kwangu naona ni rahisi sana na wala isikupe pressure.
Kivipi? Kwani unawafahamu?
Yeah, nawafahamu hao. Lakini kwa kuwa umekuja kipolisi, wacha nifanye hii kazi ili kurahisishia mambo yako. Wala hamna tabu.
Inaweza kutumia muda gani kukamilika?
Hii njoo saa 10 jioni nitakuwa nimeshamaliza jambo lako.
Okay, sawa.
Na hii kazi kwa kuwa nimeshaikopi, hii flash unaweza kaondoka nayo tu.
Sawa. Basi sawa.
Basi karibu tena Bwana Kabogo.
Haya, asante.
Una uhakika huyo mtu anaweza kufanya hiyo kazi?
Jamaa namjua na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya analysis, na kwa maelekezo yake amesema mpaka saa 10 atakuwa ashamaliza kazi.
Basi kabla ya saa 10 tuwe kuna kitu tumekifanya ili kuepusha hizi adha zinazoweza kujitokeza.
Basi sawa, acha nami niende nikakae naye nimhoji maswali ya kizushizushi ili niweze jua kama anaweza kunipa dondoo zozote.
Sawa, fanya hivyo. Kisha kama kutakuwa na chochote basi utaweza kunijuza.
Sawa.
Kunja.